Mtazamaji wa UBA TV, kama unavyofahamu kwamba kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars kimeshatangazwa ambacho kinajiandaa na michezo ya kufuzu mashindano ya mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON ambayo itafanyika mwakani nchini Morocco. Na kikosi hicho kimekuwa na mchanganyiko wa wachezaji tofauti tofauti, na michezo miwili ndio ambayo watakayocheza. Mchezo wa kwanza watacheza na Ethiopia, lakini mbali na huo pia watacheza na Guinea, na michezo hiyo itakuwa ni Septemba 4 pamoja na Septemba 10. Na mtu ambaye ametangaza kikosi hicho ni kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Hemed Suleiman Morocco. Na tarehe ya kuingia wachezaji kwa maana ya kuwasili kambini ni Agosti 28 kwa maana ya leo hii. Sasa mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na kaimu kocha mkuu kwa maana ya Hemed Suleiman Morocco kwa ajili ya kujua kuwasili kwa wachezaji, lakini pia maandalizi kuelekea katika michezo hiyo, kwa sababu nafahamu kwamba ni michezo muhimu kwa taifa, lakini pia kwa wanamichezo kwa ujumla. Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron, na nipo hapa na kocha Hemed Suleiman maarufu kwa jina la Morocco. Asalamu alaikum kocha.
Alaikum salam.
Uko vizuri?
Kabisa kabisa.
Sawa. Kama nilivyosema kwamba leo ndiyo siku ambayo wachezaji wanaanza kuripoti kwa ajili ya kujiandaa na michezo hiyo muhimu kabisa. Hebu tueleze namna ya uwasili wa wachezaji kwa maana sasa kwa ajili ya kujiandaa na michezo hiyo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko salama mpaka sasa hivi. Of course leo ndo siku ya kwanza kuwasili kwa wachezaji na kulingana na fixture nafikiri utakuwa tunawasili kwa magrupu kulingana na baadhi ya wachezaji wengine wanaweza katika vilabu vyao. Kwa hivyo kuna grupu litaingia leo asubuhi na wengine nafikiri baada ya mechi ya Azam wengine watakuja. Kuna grupu litaingia kesho na grupu la mwisho litakuwa tarehe 31. Kwa hivyo tunawapokea, tumeanza na process hiyo.
Sawa, kama ulivyosema kwamba wengine baada ya mechi ya Azam na JKT, lakini pia tunafahamu kesho Yanga wanacheza na Kagera Sugar. Kuingia hivi wachezaji kwa mafungu mafungu na mechi ya kwanza ni tarehe 4, hakukuathiri kwa namna yoyote?
Of course kuna changamoto kusema ukweli, sio na nimejaribu kulipigia kelele hili lakini bahati mbaya limekuwa lipo, na kama lipo inabidi tulikubali tu, lakini mimi nafikiri kuna changamoto. Mwalimu yote anataka wachezaji wake awapate katika wakati sahihi, sio? Na nafikiri ningewapata wote katika wakati sahihi ilikuwa kitu kizuri, especially timu yetu imekaa muda mrefu hajapata mechi kucheza tangu tulipomaliza mechi na Zambia. Kwa hiyo tunahitaji kufanya muunganiko wa haraka, sio? By the way, hakuna njia, maana lazima tuikubali hiyo hali. Kwa maana hiyo tuwe na programu nzuri kwa ajili ya kuadapt au kuwapokea wachezaji and then tutaangalia kinachofuata.
Sawa sawa, lakini kitu kingine ni kwamba kocha, kwa aina ya wachezaji ambao umewaita wengi ni vijana, na hii ndo tuseme kwamba ni maandalizi sasa kuelekea katika AFCON 2027, kwa sababu ukiangalia wengi ni wadogo wadogo ambao hata kufikia mwaka huo manake bado watakuwa na uwezo mkubwa wa kucheza.
Alafu kuna vitu viwili vikubwa ambavyo tumezingatia. Cha kwanza, of course mpira unaanza na vijana sasa hivi dunia nzima, sio? Kwa hivyo ni nafasi kwa wao, lakini cha pili nafikiri wao ndo most of the players ambao wanacheza sasa hivi ni hawa ambao tunao ambao tumewaita hapa. Unaona ile consistency performance kwenye vilabu vyao, na tumekuwa nao katika category tofauti za national team tangu under 20 mpaka sasa hivi senior team. Kwa hivyo imekuwa ni mwendelezo wetu, lakini kikubwa ni kufocus kwenye 2027 AFCON. Nafikiri tukianza nao hapa ikifika time ya AFCON 2027 ambapo tutakuwa itakafanyika hapa Tanzania, nafikiri tutakuwa tumefanya kitu kikubwa, sio wakipata experience kwenye hizi mechi ambazo zinafuata. Kwa hivyo tumezingatia vitu vingi, tumezingatia umri wao ambao mpira unachezwa duniani na vijana, lakini tuna focus kuhakikisha kwamba tunapata wachezaji wazuri kwenye 2027.
Sawa sawa, lakini kitu kingine kwenye hawa wachezaji vijana na kile kikosi ambacho ulichokiita, maneno huwa hayaishi, lakini miongoni mwa wachezaji ambao pia wamekuwa wakitajwa sana na watu wengine wameshangaa hawajamuona ni Kelvin John. Wanasema licha ya kwamba kuna wakati kidogo alikuwa na mtikisiko na kocha ambaye aliondoka, lakini bado anaamini uwezo wake ni mkubwa. Kwako hii unasemaje kuhusu Kelvin John?
Swala la mimi nafikiri tusizungumze swala la mchezaji mmoja binafsi.
Wako wachezaji wengi, sio Kelvin John peke yake, kuna wachezaji wengi ambao wapo na hawajaitwa katika kikosi hichi. So na naamini kwamba ni wachezaji wazuri wanataka muendelezo, lakini kabla ya kuselect hichi kikosi tumejaribu kufanya tumejaribu kufollow up baadhi ya, mimi naweza kusema almost wachezaji wote tumejaribu kuangalia performance zao na wanaendelea vipi kwenye vilabu vyao. Some of them tumezungumza nao. Kwa hivyo mimi nafikiri ni mchezaji mzuri, bado mdogo na anahitaji kuwa kwenye national team, lakini mimi nafikiri anahitaji kuwa mwendelezo, sio? Amekuwa nje ya mchezo kwa muda mrefu na anajaribu kutafuta ile consistent performance kwenye klabu yake. Mimi nafikiri tu ni swala la muda, sio swala la muda, bado ni mchezaji wa national team.
Lakini ulizungumza naye?
Nimejaribu kuzungumza na wachezaji wote. Bahati mbaya nilizungumza naye kabla, sio kabla hata sijafanya selection.
Sawa. Lakini tukiachana na hilo, Ethiopia, Guinea. Ethiopia hawa ni wa ukanda wetu wa CECAFA, ni timu ambayo sio ngeni, tunaifahamu. Lakini kwa Guinea nao tumekuwa tukicheza nao, tunakutana nao sana. Hebu tuanzie kwanza kwa Ethiopia kuelekea katika mchezo huu, kwa jinsi ambavyo timu yetu ilivyo na unavyoiona Ethiopia, unaona kwamba wanaweza wakatupa ugumu sana?
Labda niweke sawa hapa na nimekuwa nimesema siku zote, AFCON ni mashindano aina yake, sio? Hii qualify AFCON maana yake baadaye unakuja kucheza finali za AFCON. Kwa hivyo unatakiwa uwe na aina ya wachezaji ambao wanaenda compete kwenye finali yenyewe, si ndio? Sasa mimi sitaki kusema labda wanacheza na timu gani na timu, mimi naamini na ninavyoichukulia mimi Ethiopia ni sasa na Cameroon, sasa na Nigeria, sasa big clubs zile au big country kwenye mpira. So, kwa hivyo mimi nachukua tahadhari kubwa, sitaki kusema kwamba labda Ethiopia wako hivi na hivi. Mimi naamini wameingia katika nafasi hii, wanataka qualify na wao muda mrefu hawaja qualify na wako very serious. Kwa hivyo tunachukulia tahadhari kubwa na naamini kwamba watakuja nao wanataka kupata matokeo, sio? Kwa hivyo mimi sitaki kuwa underdog kabisa, sio? Nafikiri ni timu nzuri na tunahitaji kuwaheshimu.
Na Guinea na
Lakini ni timu nzuri always. Tumejaribu kwa nao, tumejaribu kuwaona kwenye AFCON iliyopita, wana wachezaji wazuri, walikuwa kwenye Olympic wengine, tumejaribu kuangalia pale. Kwa hiyo nafikiri ni actually kundi letu ni kundi gumu, tofauti na baadhi ya watu ambao wana mtizamo. Mimi nafikiri ni kundi gumu na tunahitaji kuziheshimu timu zote ambazo tutakutana nazo katika qualify.
sawa. Lakini kuna mjadala mwingine kocha, wanasema asilimia kubwa ya wachezaji ambao umewaita wengi kiasili ni walinzi, yani wazuiaji kwa upande wa viungo, lakini pia na mabeki wamekuwa wengi, wale ambao wa ushambuliaji ni wachache sana. Hebu niambie falsafa yako pamoja na msaidizi wako kuelekea kwenye michezo hii, lakini pia na michezo mingine. Mfumo wenu ni wa kujilinda zaidi au inakuwaje?
Unajua kila mtu na mtizamo wake, sio? Football ukitizama kwa upana wake, na ndio maana tunaenda kusoma mpira, si ndio? Kwa hivyo mtu wa kawaida anaweza kutizama tu, anaweza kutizama akaona, ah, bana, mbona kuna madefender. Mimi sioni kama kuna madefender wengi. Mimi kwangu mimi naona kuna madefender wanne tu ndio chagua basi, center defender wanne na left back and right back ni wachache mno. Kwa hivyo siwezi kusema mengi, lakini acha tucheze mechi afu watu wataona. Nafikiri football ni mchezo wa kushambulia na kudefend. Sisi hatuwezi kudefend wakati tunacheza nyumbani hapa, na nitakapokuwa nimepanga au nitakapo, kwa sababu ni umechagua wachezaji kwa ajili ya kupata matokeo, doesn't matter sijui striker au nini, haiko hivyo, sio? Mimi naamini tuna wachezaji ambao wanaweza kufanya offensive na ndio priority ya mwanzo. Kwa hivyo mimi nafikiri jambo kubwa kwanza kuhakikisha kwamba Tanzania wanatuombea na nafikiri ndio kitu cha muhimu, na wanatusupport wale watoto wanawasupport ili tuweze kupata matokeo, na naamini kwamba tutapata matokeo. Kwa hivyo mimi siamini kwamba mtu anasema labda kuna madefender wengi na nini, haiko hivyo, sio.
Sawa, na la mwisho kabisa, labda kitu gani ambacho ungependa kusema sasa kwa wadau wote wa soka hapa nchini kuelekea katika hiyo michezo miwili mikubwa na muhimu kabisa?
Mimi ningependa kuona of course tuna progress. Ningependa kuona Watanzania kwanza wana support team. Cha kwanza tunamsupport mama bwana. Mama anapambana sana kwenye mpira, sio?
Dr. Samia Suluhu Hassan anapambana sana kwenye mpira. Kwa hivyo sisi tunamsupport kwa vitendo, na ningependa kuona Watanzania wote kwa ujumla tuna support national team yetu kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio na kuna progress fulani ambayo zipo. Kwa hivyo nafikiri tukisupport tunampa nguvu mama, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika yale malengo yetu. Sio jambo la msingi kuhakikisha kwamba Watanzania tunaisupport Taifa Stars kwa nguvu zote.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, na umemsikia kocha Hemed Suleiman Morocco anasema jambo la msingi kabisa ni kwamba kwa Watanzania wote kuiunga mkono timu ya taifa ambapo ina michezo miwili ya kufuzu AFCON kwa maana ya Septemba 4 pamoja na Septemba 10. Watacheza na Ethiopia lakini pia watacheza na Guinea. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuiunga mkono na kujua kwamba ikifanya vizuri maana yake taifa kwa ujumla limefanya vizuri. Jina langu naitwa Mvula Hassan Junior na mpiga picha wangu ni Humphrey Cameron. Bye bye.
UBA TV, excellence is our signature.